Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Tanzania, twende kwa Mungu atunusuru. Haya magonjwa unayoyaona yameamuliwa ni upepo mchafu toka kuzimu. Lakini Bwana ametupa mamlaka. Isaya 22:22. Bwana anasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nimeuweka begani mwako. Mama, baba, unao ufunguo. Lazima kila mmoja wetu akamate ufunguo. Ni damu ya Yesu, ni jina la Yesu. Tufunge makanwa ya mauti yasingie ndani ya taifa hili. Mithali 18:20-21. Bwana anasema tumbo la mtu, maisha ya mtu yatajazwa maneno ya kinywa chake. Hatashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. Kifo kinapoamriwa, magonjwa yanapoamriwa, unayaona yanakuja, lazima yakemee yarudi. Ukinyamaza yatakupata. Danieli sura ya 6, andika. Wakaweka kifo kwa Danieli. Danieli akapiga magoti. Danieli akaomba. Wale simba walioamuliwa wamule Danieli hawakumla. Nasi wa Tanzania hatutaliwa nyama zetu. Shetani anayeichachafya dunia, nasi tunamchachafya kwa jina la Yesu ashindwe. Zaburi 91:10. Bwana anasema yakatae mabaya. Unapoomba utayasoma kuanzia ule kurasa wa 28 mpaka mwisho. Bwana anasema mabaya hayatakupata wewe. Watanzania lazima tuombe, tukatae mabaya yasitupate sisi, yasiwapate watoto wetu, yasipate taifa letu. Lazima tuyakatae mabaya. Zaburi 91:10. Unapokataa mabaya, maana yake tukiomba Bwana ataagiza malaika waje watulinde. Nasema waje watulinde, waje watutunze, waje waliponye taifa letu, halitakuwa na mauti. Sema amina kwa jina la Yesu. Unga mkono wako juu namna hii. Yako magonjwa yaliwahi kuamuliwa juu ya taifa la Israeli. Iandike Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 21. Naongea na Watanzania. Daudi alifanya makosa, akaagiza Yoabu aenda wahesabu Israeli. Jambo hilo likawa chukizo kwa Bwana. Wanadamu chini ya jua tumefanya dhambi nyingi mno. Maisha ya mwanadamu wa sasa ni kufuru. Watu wanaabudu nyoka. Watu wanatetea haki za ushoga baada ya kutetea haki ya utakatifu. Bwana aliyeangamiza Sodoma na Gomora ndiye yule jana na leo na hata milele. Sema amina wewe. Mataifa haya yaliyoendelea yamejivunia sayansi, yakamsukuma Mungu mbali. Leo corona kaja, adabu imerudi, tunarudi kwenye maombi. Mwanadamu anapojichengua akamwacha Mungu, na Mungu anakaa pembeni. Watu wamejivunia teknolojia. Leo wanavaa viroba. Aliyevaa suti anatia na kiroba juu.
Hiyo ni dalili ya kuvaa magunia, kwamba mwanadamu si chochote, si lolote, ila Mungu ni chochote na lolote. Waliozoea kulala kwenye madisko yamefungwa. Ulaya viwanja vya mipira hakuna watu, cha Manchester wala United. Kila mtu yuko ndani kajifungia. Corona sio jambo la kuchekesha. Kumbuka dunia inategemeana. Wale wenzetu wakifanikiwa nasi tumefanikiwa. Wenzetu wakifa nasi tumekwama. Kama leo wewe unatoka na hali yako ni hii, leo ukijifungia miezi mitatu utakuwaje rafiki yangu? Mungu atunusuru. Mungu atunusuru. Nasema Mungu atunusuru. Sisi ni kama kuku wa kienyeji, tunajitafutia kila siku. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, utupe mkate wa kila siku. Hapa tunaishi kwa mkate wa kila siku. Wengi hapa tuna akiba, hata kama likitokea na kutokea itakuwa ni tabu juu ya tabu. E Mwenyezi Mungu tunusuru.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.